Inakuwaje? Kama kawaida, mimi naitwa Tizo, leo ni Tizo Media kama kawaida upande wa YouTube. Bwana, ingia pale subscribe kwa channel ya kwangu Tizo Media upande wa YouTube, Facebook page Tizo the Presenter ni follow, account ya kwangu TikTok. Vile vile bila kusahau nyuma kamera, pia nyuma kamera always anaitwa Ian Pixel, mfollow pale upande wa IG ya kwake, mu inbox mazee, anapiga picha kali kali sana, au sio? Eh bwana, leo tuko Bamburi ambapo ni Kadzandani Primary. Hapa kumefanyika na wana fulani hivi wamechukua initiative poa sana ya kusupport vijana wa shule ambapo yani wana entertain, bwana wanaelimisha, alafu unakuta alafu pia wanatoa burudani kwa wingi. Ya tuko na hapa behind the naona kama cameraman wangu na chiki fresh na jamaa kama wanne hivi hapa. Heartbeat photographer that's mgeni kwa kamera, huyu jamaa anajulikana sana. Naona alafu kuna mwanangu fulani hivi amazing atajiongelea mwenyewe nani. Inakuwaje bro?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Ndio.
Kwa majina bro?
Mimi kwa majina naitwa Harry Skendo, yani mimi ndio CEO wa Maskani Entertainment. Yeah.
Sio bwana.
Ndio.
Bwana sasa kabla nije kwako acha nipige mwanzo intro kila mtu afu ndio juu yako. Oh, inakuwaje mzee baba?
Poa sana bro.
Shwari.
Kabisa.
Heartbeat mwenyewe.
Shwari.
Sinaje naongee mengi. Oh, inakuwaje bro nani?
Shwari unyama kabisa.
Unakuta nani mwanangu?
Ah, Kaidadi hapa.
Klari.
Kaidadi kutoka Bamburi City.
Ongea na wale bro siwazi.
Ah, haina noma.
Bwana huku upande wangu hawa wasanii wakali sana. Inakuwaje bro?
Mambo fiti sana.
Fiti. Unakuita nani?
Mimi naitwa Lano Mfalme.
Kubali. Kijana wangu vipi?
Fresh sana.
Shwari.
Shwari sana.
Unakuita nani bro?
Mimi najulikana kama Zax Flavor.
Zax Flavor.
Yeah.
Bwana sasa so moja kwa moja nataka tuongee na mwanangu wa Maskani Entertainment hapa na nadhani anakuwa na mengi zaidi kuhusiana na show mwanangu. Leo ni makala ya ngapi na maybe mbona mkachagua kwenda upande wa Y?
Yo, kwanza Chipuka Nasi Show.
Nasi.
Yeah, Chipuka. Chipuka ni kitu ambacho kimechipuka kutoka chini. Haswa mahali ambapo pamekauka kauka, pako na kama mawe mawe, mahali ambapo unaona panakuwa ni ngumu kwa mmea kutoka hapo, ndo maana kuna sisi kwetu mmea umechipuka hapo. So Chipuka inaongelea mambo mengi kuhusu young talent ambaye zimekuwa zikifichwa hapo ndani, young talent ambaye zimekuwa zikipotea hapo kwa mitaa nini, kwa mashule. Tumeamua sisi kama Chipuka tukishikana na hao ndugu zangu Heartbeat Photography na kakangu hapa na wote na wasanii wote ambao wako sehemu hii, tushikane ili tukaangalia njia gani ambaye hizi talent, any talent ambaye tuko nazo ambaye zinaweza tukaweze kuzichipua kwa mashule, kwa mitaa, anywhere. That's why and tukashikana kwa pamoja, kukaa kwa pamoja ili tukaleta hii pamoja hii show ya Chipuka Nasi. Na ukweli ni kwamba bro, kuna talent shuleni. Talanta ziko. Usiniangalie mimi jinsi nilivyo, hapana, lakini kile kitu kiko ndani yangu. Usiangalie kwa shule ama Heartbeat vile ilivyo, lakini tuangalie kile kitu ambacho kiko ndani ya Heartbeat ama ndani ya nini. Ukweli kwamba kuna talanta hapa ndani ya 001 County ambaye hazijawahi kufanya nini, kuchipuka. Na this Chipuka Show season 1 ambaye tulianza tu hapa hapa tukiwa hapa Kadzandani Primary, tuli notice kuna talanta kibao ambaye zikatokea. So tulianza Chipuka season 1 hapa Kadzandani Primary. The same time tukatoka tukaelekea Chipuka season 2 tukaifanya hapo Mtaani Street after shule, wanafunzi wamefunga shule. Main aim ya show ni kuleta wasanii kwa pamoja, kuongea na kueducate vijana jinsi gani wanaweza kujiepusha tokana na mambo ya drugs and nini. So more zaidi nafikiri Heartbeat atawaelezea zaidi kuhusu Chipuka, au sio my brother man, au sio?
Bwana sasa Heartbeat. Niambie mzee baba. Sema uko fresh kabisa.
Safi kabisa. Barida.
Niambie wewe ndio unaweza kuwa kuna more information about Chanuka Nasi.
Chipuka Nasi.
Chipuka na Chanuka ama Chipuka?
Chipuka.
Oh, mimi naitwa Chanuka sasa.
Chipuka.
Oh, bwana sawa, pole kwa hilo. Bwana sawa, tupe za ndani ama tupe zaidi kuhusiana na hii Chipuka Show.
Chipuka Show ni kitu ambacho nilifikiria nilikuwa bado niko shule kabisa, kwa high school hapo. Nikifikiria bana kama vile Nairobi wanafanya talent shows katika ma school bus, mbona sisi Mombasa tusifanye kitu kama kile? Ndo last year nikaketi na mwanangu hapo, rafiki yangu ambaye ni kazi yangu pia. Tukaketi na yule madam pale na Bamburi City, tukafikiria hii dis.
Mbona madam wako mbali sasa?
Kabana shangaa ogopa kamera.
Ogopa kamera?
Tukakuja na hii kitu yani tukaisimama nayo, ndo tukaenda mashule mashule tukapeana mabarua, lakini bana twashukuru hii shule hii yetu Kadzandani katupa nafasi mara kwanza, tena mara pili wakapata. Ilikuwa last year, tulikuja last year, yeah. Tukapewa nafasi tukapiga, baadaye tena wakatuomba tena wenyewe request turudi tena. Tena after hii tumemaliza tuomba tena request turudi tena, sababu kuna muhimu wao wanafunzi pia wanabadilika. So tukaenda kila shule tunaelimisha kabisa gender base, mambo na mitandao, vile watu wanafikiria katika mitandao. Pia kama kuna talent tuna support, kama kuna mtu yuko bright sana pale tunamshika pia mkono, tutapeleka katika another school and kama mambo na shopping kitu kama vile, kitu kama hiyo ndio Chipuka Show kabisa.
Au sio? Sasa labda pia wajua vitu kama hivi mtu ukizianzisha kuna wale pale nje wanasema labda kuna sponsor na sponsor ama kuna mtu ambaye yuko behind nyinyi ama Yaani upande wenu mwafanyaje? Ninyi wenyewe mwajikusanya kusanya ama kuna mtu ambaye anawashikilia mkono?
Sisi wenyewe tutajikusanya, tunahitaji kujikusanya kusanya yani. Tutajipiga piga mkono. Ule watu ngapi, watu ngapi, watu ngapi, twa mix up.
Hakuna nguvu ya mwanasiasa yote?
Hakuna, hakuna manze.
Lakini wanaweza
Au sio?
Hakuna.
wakaingia wakatusaidia, maana yani ni kitu chengine kigumu sana tunapotafuta hizi pesa, challenges, mambo yetu wenyewe. Sasa kama kuna mmoja ambaye ameona hili jambo ni la maana, anaweza akatuboost katika swala hili. Na mimi nitashukuru sana wakijitokeza, maana hii ni talent. This is talent.
Bwana sawa. Mambo kama yanapofanyika huwa kuna zile vitu unaona kama sasa hivi ni show umeanza na kama wasanii, nimeona wasanii kama wasanii wawili nimecheki hapa, kuna Mux pia huko ndani. Hizi vitu zikija zikigrow pale mbele tutakuja tukimiona kwamba mbona hichi tulianzisha sasa inadhulumiwa. Je, kuna mikataba rasmi kwamba wasanii maybe ikija kigrow hii kitu wasianze kulalamika ama unafanya nao kazi vipi hao wasanii?
Before waje katika tuje nao katika show ama katika Chipuka au tunaketi nao kwa tunawaeleza bana, hiki kitu tunaanza tuko down, lakini tukija grow sote kama kila Chipuka tunaenda na wewe, lazima after tukaona mazao kidogo lazima tukupe shuhudiani. Yeah, chochote lazima.
Kwa hivyo kuna mwafanya kishikaji.
Yaani nikielezea kwa uzaidi, unajua huwa tunaambia wasanii kitu cha kweli, kwa sababu ukiangalia our young artist ambaye wako hapa 001 County, si eti kwamba ni young artist ama ni underground, hao ni artist ambaye wanaweza.
Ongeza.
Nafikiri mmeona performance zao, na ukweli ni kwamba wasanii wanaweza. So kwa Chipuka Nasi lazima kuna venye sisi kama timu yetu kuna vitu tunafanyaga pale chini ya carpet. Unajua tuwezi kuelezea sana katika social media, lakini hao wenyewe wataelezea zaidi. Kwa sasa tunaonekana kana kwamba tunaelewa, lakini wao wenyewe watafaidika zaidi katika Chipuka. Kuna mikataba lazima tunakaa nao na pia wanafaidika. Hata unajua msanii atakaye kwa Chipuka, sisi tunavyotaka tumtreat. Akija show kama hii, tukimaliza show tunaenda kumlipia hoteli, analala kwanza BNB, alale ale, alafu tuongee miti, tukishamaliza atoke na pesa yake nzuri, alafu aende, tumtreat kama vile mfalme.
Au sio bwana? Au sio?
We can do it guys.
Au sio bwana?
Mombasa inawezekana, tunaweza kufanya. To change hii game.
Inawezekana. Au sio?
It's time ambayo imefika, si jamaa tubadilishe hii game yetu. Nitaongea kizungu na mimi nitakivunja vunja, lakini my brother.
Au sio wazi? Au sio? Hivi pia katika Chipuka naona kuna mwanadada fulani ambaye pia yani ako very active kwa hii crew yenu ya Majiba Batupu hapo. Labda kwa majina, afu pia unaambia mbona kipo kilikupa msukumo kufanya hivi kitu. Na vile pia nimeona pale unatetea sana haki za wanawake, girl child. Unataka uko into hao sana. Maybe why that?
Okay, oh, sawa.
Nakushikilia tu mic hata usijali.
Mi naitwa Elizabeth Bahati, ndo founder wa Help a Brother and a Dada CBO. Why I came into Chipuka? It's a calling. Juu ni calling. Sometimes tunafikanga hivi unakuta kuna mtoto ako pale nje. Mi si base sana na msichana by the way. Leo ndo vile kwa tuna commemorate the day of the International Day of the Woman. Ndio maana nimejaribu kuingia kwa wanawake sana. But mi hupenda sana kubalance sana sana mtoto wa kiume. Maanake amesahaulika katika hii jamii yetu. Na wa kike pia vile vile anadhulumiwa haki zake kama sawasawa vile. Sasa tukiingia Chipuka tunaingiza wote wawili wale. Kwa hivyo hichi kilio changu kilisikika kupitia Chipuka. So nikaona the dream ambao alikuwa ameona nimeanza, the first show actually it was me who arranged it personally. Yani ile hakuna tuko na support yoyote, but boom they came, wakakuja na support, wakakuja na kina Mugs nini, it was a very encouraging show. So imekuwa kitu sauti yetu sisi wote. Nasema Chipuka ikisema tumesema sisi wote. Mimi ndo first lady kwa hii group. Juu hakuna dem, mbona dem? Ni mimi.
Mimi nashangaa ndio maana nimesema.
Ni mimi tu, ni mimi tu.
Maybe any challenge kwa kina Majiba Baba?
Hawa hata hakuna challenge. Hawa sasa wanakuanga itwaje? Bouncer wangu.
Wako comfortable.
Ikifika midnight hivyo wananifuata. Unaona anaringa juu. Nimesema ni bouncer.
Okay.
Niko comfortable by the way. Juu tuna fit in anywhere tukipata chance.
Asante.
Since we are working with the community, we have to get into whatever we have to get into.
Asante sana. Pia vile vile niko na wanangu wawili ambao ni wasanii hapa, nataka mshare experience ya kwenu kuperform kwa mashule na wanafunzi hivi ama pia kule kubalance. Unajua hapo unaperform watu wadogo. Na zile show za kule nje mwa perform ya walevi, sio nini, watu wana stress zao. Experience ikoje mzee? Nikianza na mwanangu. Alafu angalie kamera naarifiwa hivyo kule.
Sasa mimi naweza sema japokuwa sio sawa na zile zenye unaposema za nje, lakini at least kwa sababu si unajua hapa tumekuja pia na tunaelimisha, hauwezi ukapiga show kama vile tunavyopiga kule nje.
Kweli. Ndio mwanzo kupiga kushikashika hapa nini?
Ya hapa tu hapana, hapana. Ya afu tumekuja tunaelimisha na pia kuwatumbuiza.
Au sio bwana?
Ya kwa hivyo
Bwana kubwa, naona mwanangu kidogo ako busy na simu lakini haina shida, haina vanga sio. Itabidi mazeni nimalizie hapo kwa leo, mimi sina mengi lakini bwana, by the way kuna kwa social media kuwapata mnapata vipi nyote?
Katika social media ni mimi ndo sana sana nashughulika na mambo yao. Unaweza kutupata pale katika Heartbeat Photography, Bamburi City, Instagram, yani kila pahali tuko.
Yaani ni wewe mwenyewe tu utaki kutusupport tu kwa social media. Yaani ukijisikia tu unaingia tu unafurahi mwenyewe tu, si YouTube, si TikTok, si wapi, Bamburi City, Heartbeat Photography, utatufuata na utatufurahi tu. Maskani Entertainment.
Usisahau Maskani Entertainment pale, Heartbeat Photography, BMB City. Pale ukiingia katika BMB City utapata trending zote, chochote, event yote ambayo inafanyika around Mombasa, BMB, Bamburi City, utapata kila kitu trending pale katika channel ya BMB City. The same time ukitaka photography kali, ukitaka kuingia mapicha makali, kuna jini mapicha hapa, ukiingia Heartbeat Photography utampata mwenyewe. Na vile vile mimi utatembelea katika Maskani Entertainment. Na very soon naachilia audio yangu moja, naimba pia kidogo. Yeah.
Ngombe upige freestyle hapa.
Yeah, very soon, very soon unaona?
Kapele kidogo.
Tulie, tulie. Bado sijatia ndani.
Mwanangu alikuwa amesepa, labda mwanangu ushare tu experience ya kwako pia tukimalizia venye leo umeona vile umepiga show hapa na watoto wa shule kule nje, yani hiyo experience yako ya huko na kuna unaonaje kwa upande wako tukiangalia kamera pale?
Kusema kweli nitasema changamoto ziko, lakini kupitia changamoto ndo tunakomaa kupitia mziki.
Sure.
Kuna wakati umeitwa kama mahali kama pale unaimba mara unapata tuta zimechomeka, lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Ndio pale pale huwezi, lazima utapiga kapela, na kupita kapela pia kuna watu watabarikiwa na zile kapela kabisa.
Bwana, unapata vipi ambaye muziki wako tunapata vipi mtandaoni?
Mziki wangu unapatikana YouTube, ukisearch Allan wa Mfalme kila mahali unanipata. Nyimbo zangu za leo, za kale na za sasa. Alafu pia bila kusahau tarehe 22 mwezi wa 4 nitakuwa na launching, nitakuwa nazindua albamu yangu. So nitahitaji mafans wanifuatilie sana, na pia wakiwa pamoja nami nitasikia raha sana.
Bwana, hilo limekwisha tayari, sio mwanangu? Bwana, mimi naitwa Tizo wa leo Tizo Media, na imekuwa poa, imekuwa tamu, kuna wanangu wa Chipuka Show, sije ngasahau tena Chipuka, sio Chanuka, sio? Yeah, mazee. So mazee, hii interview itakuwa full upande wangu wa page Tizo the Presenter na YouTube kwangu Tizo Media. Subscribe mazee, subscribe pale. Tusapotiane tu. Mwanangu inavanga saa nikimbia lakini shwa. Shwa, sio? Big up sana mwanangu behind the camera anaitwa Ian Pixel ama Ian Pixel Photography upande wa Instagram na X ama Twitter. Mfuate pale, mfollow, request mazee, jamaa anapiga mapicha makali makali. Oya, anyways mimi sina mengi mazee. Pandisha hiyo mzee.